إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 4 ya mwezi wa 4 Rabiu Thani fungo 7 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 26 mwezi wa 9 2025 miladia, chini ya kivuli cha maudhui ya khutba yetu hakadha ituhima sheikhu. Maudhui yetu ni hivi ndivyo walivyotuhumiwa shekhe. Sasa tunataka kujua shekhe gani aliyetuhumiwa kwa tuhuma gani? Shekhe gani aliyetuhumiwa kwa tuhuma gani? Tuwe na umakinifu sana. Kwanza, khutba inatupa utangulizi kukuambia wewe unayenisikiliza, fala tusaddiq kulla ma yuqalu, usisadiki kila linalosemwa. Wa in sami'ta min alfi famin, hata kama utasikia kutoka kwenye vinywa 1000. Intabih, hatta tasma'ahu mimman shahadahu bi'ainihi, mpaka usikize kunsikiza yule aliyeshuhudia kwa jito lake. Wala tusaddiq man shahada al-amra bi'ainihi, wala usinsadiki aliyeshuhudia jambo kwa jito lake, hatta tataakkada min tathabutihi fima yushahidu, mpaka uthibitishe, mpaka uhakikishe kuthibitisha kwake kwa alichokishuhudia. Wala tusaddiq man tathabbata fima yushahidu, wala usisadiki kwa aliyethibitisha alichokishuhudia, hatta tataakkada min baraatihi wa khuluwihi anil gharadhi wal hawa, mpaka uhakikishe kuchakasika kwake, kuepukika kwake, kuwa mbali kwake na lengo na hawa. Walidhalika, kwa sababu hiyo, nahana Allahu Ta'ala, ametukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, minadhann au anidhann, ametukataza dhana. Waatabarahu, Mwenyezi Mungu akaizingatia dhana, ithman, ni dhambi, la yughni min alhaqi shay'an, haitoshelezi chochote katika haki, kwa kuwa haki ni haki, batili ni batili, hakika ni hakika, Dhana ni dhana, ukweli ni ukweli, uongo ni uongo, mkweli ni mkweli na muongo ni muongo. Tayib, sikiliza vizuri sana kwa sababu sote ni Waislamu. Inwan ni hakadha tuhima sheikhu, hivi ndivyo alivyotuhumiwa shekhe. Shekhe gani huyo? Kwa tuhuma gani? Shekhe mwenyewe ni Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab, ambaye wengi pengine ni wageni kwa huyu mtu au wametukua taarifa kwa watu, taarifa ambazo sizo za uhakika kuhusu mtu mwenyewe. Ndipo kwanza tukaanza utangulizi wa yale maneno niliyowatafsiria. Kwa hivyo sikilizeni vizuri sana. Siku zote ukisimama kwa jambo la haki, hui mpenzi kwa watu. Siku zote toka ulimwengu uanze, ukisimama kwa haki si mpenzi kwa watu. Ukisimama kwa jambo la batili, basi utakuwa ni mpenzi kwa watu. Ndipo hata Mtume akasema, sema ukweli japokuwa ni utungu. Ina maana ukiambiwa la ukweli utakuwa mchesi na aliyekwambia ukweli. Mafumu? Ukimwambia mtu ukweli itakuwa ndio balaa na kukuchangaza, hata kuchangaza ambavyo sivyo sivyo kabisa. Ndivyo jinsi alivyokuwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sikilizeni nubdha ndogo tu kulingamana na hali ya khutba wakati wake. Huyu ni al-alimu rabbani, ni mwanachuoni mcha Mungu, mtenzi wa haki, aliyesimama kwa haki kufa kupona, na anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman ibn Ali Tamimi. Kwa ufupi sana, ni mtu gani huyu? Alladhi hafidha alqur'ana, ambaye alihifadhi Qur'ani kabla bulughihi alashira, kabla hajafikisha miaka 10 ashahifadhi Qur'an. Wewe kuanzia idha zulzilat mpaka suratun nasi hujahifadhi, lakini una ulimi mrefu wa kumtukana mzee huyu. Shekhe alihifadhi Qur'ani kabla hajafikisha miaka 10. Mzee gani huyu? Shekhe gani huyu? Walladhi qaraa ala abihi alfiqha, alosoma kwa babake somo la fiqhi, kapata baraka. Yeye kawa mwanachuoni, kapokea elimu kwa babake. Pengine hatukubahatika, huwa sisi tumesoma, wazazi wetu nkomba hunwa chembo au hula miraa, lakini angalia huyu asoma kwa babake, amesoma kwa babake. Sikiliza vizuri, na mimi najua ya kuwa kuna venye utungu kabisa na huyu bwana, na anapozungumzwa hata roho zao huwa zikiwadeyuka. Nataka zideyuke ziyeyuke, lakini kwa usawa na ukweli. Mpe mtu haki yake na mpe mtu ukweli wake, tena hususan ikiwa alimtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhi kana dhakiyan, ambaye alikuwa mwerevu sana, kathira almutalaati, mwingi wa kutwalii, akisoma kweli kweli. Walladhi rahala ila Makka, ambaye alisafiri kwenda Makka. Walmadinata, kenda Madina. Walbasra, na Basra. Miji mitatu tu nimetaja katika miji mingi aliyotufu kuzunguka. Ghaira marra, pasipokuwa mara moja. Liayi gharadhin, kwenye lengo gani? Ligharadhi talabil ilmi, kwa lengo la kutaka elimu, kwa lengo la kutaka elimu. Alikokusema Mtume SAW sallam, mwenye kushika barabara kwenda kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu humsahilishia ndia ya kwenda peponi. Tayib, lidhalika, kwa sababu hiyo, innahu tarabbaa fi baiti ilmin wa fadlin, alikulia kwenye nyumba ya elimu na nyumba ya fadhla.
Ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu alizoneemesha Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Tayib, ma hiya al-iftiraatu al-makdhuba ala da'wati Sheikh? Ni uzushi gani? Ni yapi ya uzushi ya uongo aliyozuliwa Muhammad Abdul Wahhab na aliyobandikiwa dawa aliyokuwa akifanya? Intabih, nitataja matatu kwenye mambo zaidi ya 300. Wallahi, tuhuma ni nyingi, vitabu kwa vitabu. Tosheka utafute kitabu kinachoitwa Fitnatul Wahabia. Fitnatul Wahabia ni kitabu kilichotoka Uturuki, namna kinavonkanyaga Muhammad Abdul Wahhab na vitabu vinginevyo. Kwa hivyo ni mambo mengi ya kashifa, maskini alibandikwa kwa sababu ya ukweli wake. Nitawatajia matatu kwa nini nimeyachagua hayo matatu. Intabih. Awalan, walimbandika kusema Muhammad ibn Abdul Wahhab ana msimamo huu, inkarul ijma'i wal qiyas, kupinga ijma'i ya wanazuoni na kiasi. Wasomi wote wajua ya kwamba al-ijma'u wal qiyasu ni masdari mbili katika masdar za sharia. Kuna masadiru tashri', al-Quran, as-Sunna, al-ijma'u, al-qiyas. Sasa eti Muhammad Abdul Wahhab anapinga ijma'i, umma umekusanyika kwenye jambo la sharia wakalipitisha kwa istimbati walioifanya. Muhammad Abdul Wahhab huipinga hiyo ijma'i na kupinga kiasi. Isitoshe, wa ibtalu kutubil madhahibil arba'a, na anapinga vitabu vya madhehebu manne. Madhehebu manne mwajua, eti Muhammad Abdul Wahhab madhhabu al-Imam Shafi, madhhab Abi Hanifa, madhhab Malik, madhhab Ahmad ibn Hanbal, yote anayapinga. Mafhumu, ambao watu hufa kwa hayo madhehebu, pengine mtu huata hadithi iliyosihi akafuata madhehebu aliyoyashika. Tayib. Sasa moja moja, lam yakun yunkiru al-ijma. Muhammad ibn Abdul Wahhab hakuwa anapinga ijma, bal kana yara, bali Muhammad Abdul Wahhab alikuwa anaona anna al-ijmaa hujja, ijma ya wanazuoni ni huja, shar'iyan ni huja ya kisheria, matathabata, popote itakapothubutu. Wanavyuoni wakijikusanya kwenye jambo wakilipitisha kupitia na istimbato walioifanya kupitia kwa nusus, likipita Muhammad Abdul Wahhab hiyo alikuwa akiliunga mkono, khasatan ijma'u salafi, hasa ijma ya masalaf. Salaf ni wema wetu waliotangulia, maswahaba eti wao wamejikusanya kwenye jambo wakalipitisha, eti Muhammad Abdul Wahhab apinge ya maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Abdul Wahhab alikuwa akiunga mkono. Wattabaa fi manhajihi, alifuata Muhammad Abdul Wahhab katika manhaji yake tariqata ahli sunna wal jamaa, tariqa ya ahli sunna, barabara ya watu wa sunna ambao leo kila mtu jidai ni ahlu sunna wal jamaa. Hata mwenye madhehebu maovu ya kumkashifu Mtume na kukashifu masahaba na kukashifu ummahatul mu'minin, pia wao ni hujiita ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa ni nani? Yapasa hayo yazungumzwe au yakaririwe zaidi. Moja, walam yakun yubtilu kutub almadhahib alarbaa. Muhammad Abdul Wahhab hakuwa anapinga madhehebu ya wanavyuoni wanne, lakini alipinga wapi au walielewa vipi hawa? Bal nafa hadhihi alfariyata, alipinga kabisa uzushi huu, aliukataa. Wawadhaha, akaweka wazi anna manhajahu, kwamba manhaji yake, barabara yake, huwa al-akhdhu bil adilla, ni kuchukua dalili, min ayin min almadhahib al-arba'a, kwa yoyote katika madhehebu wanne, intarajahat ladaihi, iwapo huja itakuwa na nguvu. Wanne wakizungumza jambo, kila mmoja akisema lake, Kwenye wanne hutukua ile rai ambao ina nguvu kwa dalili. Ndio ulikuwa msimamo ya Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wa huwa, na msimamo huo, ma yaj'aluhu, ndio uliomfanya yastafidu min kutubiha, akistafidi sana kwa vitabu vya watu wa madhehebu, wala yakhruj anha, hakutoka kwenye hivyo vitabu, bora tu pahala pamesihi husimama pahuja penye nguvu. Kisha ulama wetu watuambia, walaysa bidharurati, si dharura, an yaltazima bimadhhabi alhanabilati faqat, mtu kujilazimisha na madhehebu ya Ahmad bin Hanbal peke yake ama Shafi peke yake. Fahuwa yufti, alikuwa akitoa fatwa bima yara dalilahu aqwa, kwa yule anayemuona dalili yake ina nguvu zaidi. Kwa hivyo kosa walikosea kumbandika Muhammad Abdul Wahhab faria hiyo. La pili na la tatu, sikiliza vizuri. Walimtuhumu bitijarati raqiqi, ati huuza watumwa, shika watu, fanya watumwa kisha kiwauza. La nne, alikuwa akipinga ziyaratul qubur. Intabi, alikuwa akipinga ziyaratul qubur. Sasa katika Sahih Bukhari kwenye hadithul Qudsi Jalil, sikiliza vizuri, wengi wetu ndio wanaokotwa kwa kuvutika kimaneno bila misingi ya dalili, kwa tuhuma bila ukweli, kwa uamuzi bila kutukua ushuhuda na uchunguzi. Katika Sahih Bukhari hadithul Qudsi Jalil, Mwenyezi Mungu asema, thalathatun ana khasmuhum yawma alqiyama, watu watatu mimi ni watesi wao siku ya Kiyama. Mimi ni watesi wa watu watatu siku ya Kiyama. Waman kuntu khasmahu khasamtuhu, na ule ambaye nimekuwa ni hasimu wake basi tahasimiana naye. Wa kwanza, rajulun a'ta bia thumma ghadara, mtu alotokuwa ahadi kwa yamini na kiapo kisha akalivunja asitekeleze ile ahadi na kiapo. Wangapi wetu sisi hutukua ahadi tena kwa viapo na tusitekeleze? Jua kwamba ni hasimu wa Mungu. Usitazame tu la kumkashifu shekhe na kumtuhumu na kumbandika mambo, pengine wewe ni mmoja kati ya hawa watatu. 1. 2, wa rajulun baa hurran fa akala thamanahu, na mtu alomuuza hur, mtu ni hur, muungwana, si mtumwa, yeye akamfanya tu akamuuza na akala thamani yake, ni hasimu wa Mungu. 3, wa rajulun, na mtu istajara ajiran, alomuajiri mfanyikazi ajir, fastawfa minhu alamal, mfanyikazi akamfanyia kazi vizuri, walam yu'tihi ajrahu, asimpe ujira wake. Hadithun rawahu Muslim fi sahihihi. Mtu alompa kazi, alomwajiri mtu akamfanyia kazi vizuri, asimpe ujira wake. Mwangapi? Mwangapi? Mafhumu? Ni wangapi katika hao? Jua ni hasimu wa Mungu ikiwa una moja kati ya haya. Safi. Hal kana yunkiru ziyarata alquburi? Muhammad ibn al-Wahhab alikuwa akipinga kuzuru makaburi, na hapa ndipo penye tatizo. Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa akipinga ziyaratul qubur. Kwa nini? Kwa sababu Muhammad Abdul Wahhab alijitahidi kumwandama Mtume na akasimama kufa kupona kuitetea dini ya Mtume na kuitetea dini na kuitetea sunna, na akasimama kupinga ushirikina kwa kila ndia, hasa ushirikina ulosambaa katika ibada ya watu kuabudu makaburi. Kaburi limekuwa ni akbaru sanam, ndilo sanamu kubwa sana kushinda masanamu yote ya kuabudiwa. Usiconfuse ukanielewa makosa. Kwa nini huita makaburi sanamu? Mtume sallallahu kabla ya kufa aliomba, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Mungu usilifanye kaburi langu sanamu la kuabudiwa.
Sanamu si kitu kilichochongwa kwa mti wala jabali. Haa, masanamu ni mengi. Hunaka sanamun min shajarin wa sanamun min hajarin wa sanamun min dirhamin wa sanamun min fiddatin wa sanamun min dawlaratin wa sanamun min basharin wa sanamun min fiddatin wa sanamun min kabrin wa kulluha asnamun tu'bad min dunillah. Yote hayo ni masanamu yaabudiwa si kwa Mwenyezi Mungu. Ndipo Mtume akasema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Mungu usilifanye sanamu langu, usilifanye kaburi langu ni sanamu la kuabudiwa. Je, Mtume aloenda kwenye kaburi la mamake kutaka kumuombea mamake akakatazwa, simuombee. Mtume akalia. Mmoja alipokwenda kumwambia Mtume, atanhana bilbukai wa anta tabki, watukataza kulia na wewe walia? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, istadhantu rabbi, nimemtaka ruhusa Mola wangu mlezi, fi an ad'u li ummi, nimuombee mamangu, mama atakavyokuwa. Falam ya'dhan li, hakuniidhinisha, hakuniruhusu nimwombee mamangu. Wastadhantuhu, kisha nikamtaka ruhusa, fi an azura qabriha au qabraha, nizuru kaburi lake. Faadhina li, akaniruhusu niluzuru. Ndipo Mtume akasema, fazuru lqubura, zuruni makaburi, fa innaha tudhakirukumul akhira, makaburi huwakumbusha nyinyi akhira. Mkweli tatoka venye kupinga kuzuru makaburi? Semeni ukweli, wapi papingwapo? Hasemi Mtume kuwa kuzuru makaburi humkumbusha watu akhera, tuwe sisi tunainadi hatutaki kukumbuka akhera. Semeni papingwapo. Je, Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa akipinga kweli ziyaratul qubur kama hawa wanaodai? Sikiliza jibu, utashangaa. Naam, ndio. Muhammad ibn Abdul Wahhab, kana Muhammad ibn Abdul Wahhab, alikuwa Muhammad bin Abdul Wahhab yunkiru ziyaratan shirkiyatan wal bid'iyya, alikuwa akipinga ziara za kishirikina na ziara za kibid'a, allati yuqsadu biha alistighathatu bi ashabi alqubur, ambao hukusudiwa mtu kwenda kuomba misaada kwa walioko makaburini, au ta'dhimuhum, ama kuwaadhimisha, bishiklin, kwa namna yukhrijuhum anil milla, mpaka kuwatoa wao katika mila, mithli ittikhadhi alquburi masajidan, kana misikiti iwe kujengwa kwake kujengwa kwenye makaburi, au tabaruki biha, ama kutabaruku, na pengine kuambiwa kabisa tabaruku, kila liko hapa tabaruku, hata kama ni kwa kuugusa mchanga, ule mchanga tu uguse ili upate baraka kwa hawa watu ambao wenye baraka. Au suali lmauta min dunillah, ama kuwaomba maiti bila kumuomba Mwenyezi Mungu. Haya ndio aliyopinga Muhammad bin Abdul Wahhab, na haya ndio tunaoyapinga pia. Kwa hivyo lazima tuhuma ziwe nyingi sana, kwa sababu lipingwalo si mtu kuzuru kaburi, lipingwalo ni kwenda kumuhitajia aliyoko kaburini zaidi kuliko kumuhitajia Mungu. Ni kwenda kufanya vioja na udhia kwenye makaburi ambao hayakuweko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakubaliani kiakili wala hakubaliani kidalili. Ndiyo aliyopinga maskini Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Huwa muovu mtu akiwa hivyo? Kama muovu basi Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Sisi tunakanyaga hapo hapo na tunaitakidi hapo hapo. Ziyaratul quburi ni jambo liko, lakini si kwenda kutukua baraka makaburini, si kwenda kuomba makaburi, si kwenda kuabusu makaburi, si kwenda kuwa makaburi na kupiga kelele na kusema. Aliyopinga Muhammad Abdul Wahhab ni hayo, ndio akawa ni ovu. Kama leo sisi si vema, lakini hatumpingi mtu kuzuru kaburi. Tayib. Ndugu zangu katika imani, faqad istadalla Muhammad ibn Abdul Wahhab. Muhammad ibn Abdul Wahhab Amestadili kupitia kwa wanavyuoni kuhusu sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza watu kuzuru makaburi. Nenda kaburini utukue mazingatio, nenda kwenye kuzuru kaburi uwaombee, kwa sababu wao wanahitajia maombi kwetu kama chakula kuliko sisi kuhitajia maombi kwao. Haya ndiyo yaliyomfanya Muhammad Abdul Wahhab awe na tuhma. Na ukisikia mawahabi mawahabi, wao walenga wafuasi wa Muhammad Abdul Wahhab. Sasa usiokotwe mapema, mjue Muhammad ibn Abdul Wahhab ni nani. Sasa ndugu zangu, haya yote hayakumpata Muhammad ibn Abdul Wahhab, bali yamewafika, yanawafika, yataendelea kuwafika. Kutuhumiwa hawa munaowasikia huitwa mawahabi. Pengine ikiwa una confuse wanaoitwa mawahabi mnawajua. Kama hivi sasa mimi ni piwa wahabia, piwa wahabi kabisa, na inshallah sibadili msimamo wangu kuwa wahabi. Mimi ni wahabi piwa. Mafumu. Kwa nini? Ikiwa mfuasi wa Mtume Muhammad ataitwa wahabi, fa ana almuqirru bi annani wahabi. Ikiwa mfuasi wa Mtume Muhammad ataitwa wahabi, basi nakubali mimi kuwa wahabi. Lakini tusoma wahabi ni nani? Kwa nini aliitwa hivyo? Mawahabi ni kina nani? Siwezi kusahau kuwa haya ndiyo yaliwafika mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awarehemu walipo, ndiyo yanaowafika mashehe wetu walioko kwenye uhai, na ndiyo yanaotufika sote ambao ni wanafunzi wa hawa mashehe zetu. Waloenda mbele za haki walikuwa watukivu sana. Mimi leo kwa dakika zilizobaki hizi, kwa sababu sitaka kuenda sana, ningeliwaomba juu ya mimbar leo baada al-maghrib musikose, kwa sababu mada nitaiunganisha, kwa sababu mada yangu leo ni haqiqatul wahabia, uhakika wa mawahabi nini. Hebu njoo sikilize ujue iendavo, usiambiwe tu Muhammad Abdul Wahhab ilikuwa muadhini akiadhini hunshika kanywa kipara ama hunshika kimnyonga. Sasa utakuwa wengine wahabi nkana kensa, afadhali kensa kuliko wahabi, afadhali ukimwi. Haya yote ni maneno propaganda ambao ma anzalallahu biha min sultan, hayana ukweli. Sasa nataka muje mujue uhakika wa uwahabi ni nini, na nitatoa istishhadi hata kwa maadui wanavyozungumza kuhusu wahabi, mbali kuzungumzwa na Waislamu na wajua hii manhaji inaongoza nini na inaelekeza watu sawa. Shekhe wangu kipenzi changu, Mungu amrahamu, sisemi kuwa mtakaoyasema kwenye mimbari hii yangu, si yangu, ni ya shekhe wangu, babu yangu, Mungu amrehemu, aliyekuwa ahlu sunna wal jamaa, aloitumikia sunna katika uhai wake, alothubutu kwa analoitakidi, hakulegalega, hakulegea kabisa, wala kutoonyesha msimamo kwa hili ambalo nilitakida. Ni shekhe gani huyo? Baada ya kumtaja Muhammad ibn Abdul Wahhab, ni Sheikh Ahmad Muhammad Msallam rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa ja'ala firdausa mathwahu. Kila mmoja uko katika ulimwengu na ataondoka katika ulimwengu, na baada ya kuondoka katika ulimwengu, ima ataondoka na yake mema, Mungu anajua, na hakuna ambaye atakosa chochote kwa Mungu wake. Na mnukuu, sikilizeni, haya yalifanywa pia ndiyo vile Muhammad ibn Abdul Wahhab kutukiwa na kutuhumiwa, alivonukuu alivyotunga shekhe, alizungumza yale ambayo hayajulikani kwa watu, yaonekana ya kuwa ni uovu. Hawa wanapinga kuzuru makaburi, hawa wanapinga baraka, hawa wanapinga nini? Ndugu zangu katika imani, alisemaje? Mimi nimemnukuu kulingamana na uhodari wake wa yale chungo zake. Karatasi ni hii na nimeidhabiti sana, na nina hakika si wengi walondhabitia mambo kama haya ambao ni dhahabu kabisa ukiyasawazisha na dini. Sikiliza vizuri, ndio naifunga hotuba yangu. Alisema hivi rahimahullahu taala, nataka toa bayana kwa kila mwenye busara ya msimamo wa sunna wenye kuhusu ziara. Jua ruhusa hakuna ya kufunga misafara kwenda kufanya ziara ya makaburi ya mbali. Na zote hizo amezitoa katika hadithi. Watatu, hakuna sherehe hapa. Aliruhusu Rasuli hili jambo la ziara kusudi wenye akili waikumbuke akhera, sikurudi ujahili wa ngoma na mabendera. Hizo kwetu si ziara, ni mambo ya ujahili. Kutukuza shairi mema aliyotuumba, mema ya alotuumba, sikuzuru makaburi kwa nia ya kuyaomba. Tizameni tafsiri ili mufahamu kwamba ya batili kuyapamba hakuyafanyia kweli. Ali bin Husaini alimuona rajuli mesimama kaburini kwa tumwa wetu Rasuli, akamzuia, kwani kuna sahihi kauli yake Mtume Rasuli ya kulizuia hili. Kaburi sifanyeni yangu mimi kama idi, ni hadithi ya Mtume. Majumba sigeuzeni makaburi ni kutadi. Rehema niombeeni popote hakuna budi, salamu zenu akidi zitanifika kweli, zitanifikia kweli. Hadithi Abi Daudi ya kuizuru kaburi na sunani za Saidi hoyo bin Mansuri hazifanyi la kusudi Muislamu kusafiri kwenda kuzuru kaburi ni jambo la fadhaili. Rahimahullah Sheikh Msallam. Na hadithi ya Hasani Suheli aliyosema alimuona yakini yu nyumbani kwa Fatima, Suheili yukaburini kwa Mtume mesimama, akamfunza kukoma la kulizoea hili. Akamaliza shekhe kwa kusema, alimwambia kwa nini Suheli nimekuona mesimama kaburini kwa Mtume wa Rabana, memuuliza makini ili ampe bayana, basi sikiza bayana zilotoka za ukweli. Bayana zilitoka nzipi? Akatemka Suheili kujibu kwa kuheshimu, nimekwenda kwa Rasuli kumpa tumwa salamu, lakini Hasani mbili hilo hakuona tamu na kueleza ufahamu la haki na la batili. Ndipo Hasani aseme kwa ukweli na yakini, kumsalimu Mtume si lazima kaburini, kusudi ukasimame Mtume amebaini, popote ni salimuni, salamu zitawasili. Rahimahullahu sheikhana. Na kabisa wasiwasi Hasani aliutoa kwamba salamu halisi Mtume kufikishiwa, sisi na Waandalusi kwa hilo ni sawasawa, kuwapi kusafiriwa kusudi kwa jambo hili. Haya ndiyo aliyokuwa akiyapinga Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hakusafiriwi kwenda kwa makaburi fulani kuyazuru, hakufungwi safari twenda kufanya ziara kwenye maziara makaburi fulani kabisa, hakufungwi safari. Na pana hadithi sahihi na kwamba kumsalimu Mtume si lazima kumsalimu uweko kwenye kaburi lake. Popote ukimsalimu salamu zitamfikia, salamu atafikishiwa, halina wasiwasi wote. Hizi ndizo itikadi alizokuwa nazo Muhammad ibn Abdul Wahhab, bali ndizo itikadi alizokuwa nazo shekhe wetu na mashekhe wetu walioenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu arahamu, na ndizo itikadi zetu akipenda Mwenyezi Mungu tutapambana nazo na tushikamane nazo ila akhiri lahdhatin min hayatina. Mjue Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, njoo usikilize uhakika wa mawahabi Yamesemwa na makufari, kila mmoja kazungumza yake kwenye vitabu zinavyotegemewa kwenu mnazoziamini, kama mathalan encyclopedia ya France, ya Amerika, wengineo, nitawatajia na majina. Walizungumza vipi kuhusu Wahabi? Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, wa qulu qawlan sadida, qawlan hasanan jamilan tayyiban yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Pia sisi tunamswalia mtume kwa sababu ya amri hii. Hakuna mtu asomswalia mtume. Silete propaganda zako kwa watu swali mtume, kuna watu hampendi mtume, tuache, msitupandishe gea mbovu. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Swala ya mtume iko, takurudia, lakini hatutaki eti ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Lifuwafurahishalo litakalo ni watu kwa nkoromo mmoja, Allah, hilo halikuthubutu. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fin nari. Hatutaki moto. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ahlik a'da'aka ad-din. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ihdina wahdi awladana wa shababana wa awlad al muslimin. Allahumma ashfina washfi mardana mardha al muslimin. Allahumma habbib ilayhim al iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqimis salah.